Ni tamasha maarufu lililofahamika kwa jina la Shika Ndinga lililofanyika jijini Mbeya, lililodhaminiwa na Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kwa kushirikiana na Radio EFM ya jijini Dar es Salaam. Florence Morris Mtuka ni meneja wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kwa mkoa wa Mbeya na Songwe.
Sisi kama TTCL tumelidhamini tamasha hili, na katika udhamini wetu tunatoa zawadi mbalimbali ikiwa pamoja na t-shirt na airtime kwa washindi mbalimbali ambao wanapatikana katika tamasha hili la Shika Ndinga. Lakini zaidi sana tumekuja na huduma mbalimbali ambapo kwa sasa hivi tunawasajili wateja mbalimbali, watu ambao wanapenda kuja TTCL, kwa maana ya tunawapa line ya TTCL bure ambazo wanapata line bure. Wakitaka wanaweza pia wanapata vocha kuanzia vocha ya shilingi 500 na kuendelea. Pamoja na hivyo tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa ikiwa ni pamoja na huduma za mtandao wa hela kwa kupitia mtandao wa mobile, yani kwa maana kwamba tunasema TTCL Pesa. Katika huduma ya TTCL Pesa unapiga nyota 150 nyota 71. Ukiwa na huu ufunguo wa TTCL Pesa unakuwezesha wewe kuweza kufanya miamala mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukatuma hela kutoka TTCL kwa namba moja kwenda namba nyingine, na unaweza pia ukapata huduma mbalimbali za kulipia bili mbalimbali ikiwa pamoja na huduma ya luku.
Katika kuimarisha huduma hizi za mtandao, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limezidi kupanua wigo wa huduma za vifurushi kwa watumiaji wa mara kwa mara wa mtandao wa internet, wakiwemo waandishi wa habari na wanafunzi.
Tuna mabando special kwa ajili ya wanafunzi, tunaitwa Boom Pack. Katika Boom Pack, kwa kuwa na shilingi 1500 una uwezo wa kupata data mwezi mzima kwa kama wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo kwa wanafunzi tumeshaweza kuwarudisha nyumbani, kwa maana kwamba tunajua ukiwa ni mwanafunzi boom kwako ni la thamani sana. Kwa hiyo kulitumia kwa data ni la muhimu sana. Lakini pia tujaishia hapo, tuna wenzetu waandishi wa habari, ni jamii muhimu sana. Wenzetu wazungu wanaita kwamba it's a fourth organ. Nao tumejua kwamba wanahitaji vifurushi vyao special ili waweze kuwajamiisha au kuwajulisha matukio mbalimbali, likiwepo tukio kama hili ambalo tunalishuhudia sasa hivi. Kwa kupitia tukio kama hili sisi waandishi wa habari tumewapa huduma ya Waandishi Pack. Unachojitaji ni kuwa na laini ya simu ambayo ya TTCL. Cha kwanza unajiunga kwa kawaida, kwa maana kwamba uwe na utimize vigezo na masharti vya kujiunga na kupata laini ya TTCL, na ambavyo ni kuwa na kitambulisho chochote kile ambacho kinajulikana. Kitambulisho hicho ni pamoja na aidha kitambulisho cha mpiga kura au kitambulisho ambacho cha utambuzi kwa maana ya NIDA, lakini pia ukiwa na passport au ukiwa na leseni yako ya udereva.
Nini mkakati wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL katika kukabiliana na changamoto za watoa huduma wengine wa simu za mikononi nchini? Huyu hapa meneja wa masoko wa shirika hili kongwe nchini, Aaron Msonga.
Naomba nijibu swali lako kwa mfano. Sawa. Sisi tulikuwa tunafuga ng'ombe. Sawa. Yule ng'ombe tunayemfuga sisi tunakamua maziwa tunawauzia watu nao wanaenda kuuza, si ndio? Sasa yule ng'ombe tulikuwa tunamfuga ule muda wa kunyonyesha ukaisha. Kwa hiyo maziwa tena yakawa hayatoki. Kwa hiyo wale tuliowauzia ndo wakaendelea kuuza kwa majina yao bila kututaja sisi. Lakini sasa tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba yule ng'ombe muda wote atakuwa na uwezo wa kutoa maziwa miezi 12 ya mwaka, miaka yote tutaendelea kutoa huduma kama hii. Inamaanisha nini? Sisi ndio wamiliki wa mawasiliano Tanzania, ndio maana linaitwa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Ndio shirika limekabidhiwa mamlaka ya kusimamia miundombinu yote ya mawasiliano. Hawa wengine wanatoa kwetu kupeleka kwa wananchi, si ndio? Sasa hivi tumeamua kutoa sisi wenyewe kwa wananchi. Ndio maana ukifuatilia hata rates zetu, gharama ambazo tunazihitaji sisi ni nafuu kuliko mtandao mwingine wowote katika nchi ya Tanzania.
Na haya ni maoni ya baadhi ya watumiaji wa mitandao ya simu wa jijini Mbeya.
Mimi napenda na shauri TTCL kwamba mtupunguzie kiasi cha hela, ila bado mtuwekee nyingi ili tuweze kuingia kiurahisi, hata tunavyotafuta vitu vyetu tupate kwa wakati na yani isiishie njiani.
Nimefurahi sana TTCL ilivyorudi kwenye mpangilio huu wa mitandao mingine, na nimependa kwa sababu Nahisi labda yenyewe itaweka labda matumizi ya urahisi tofauti na mitandao mingine. Japo mitandao mingine ni mizuri, imetusaidia kwa muda mrefu, lakini tunaona TTCL angalau labda itarahisisha. Mfano kama ukinunua bando vile.
Tulikuwa tukienda posta pale tunatumkiza shilingi kama shilingi, baadaye kama labda ni Arusha na kwambia ngoja kwanza operator aunganishe ndio ongee na huyo bwana. Basi baadaye naanza kuita unaongea na yule bwana aliyeko Arusha. Kwa sasa hivi huduma za TTCL imerudi vizuri na nimefurahi, nimerudi kama hii mitandao mingine.
Kwenye tamasha hilo, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika aliwakabidhi zawadi ya pikipiki washindi wawili wa shindano hilo la Shikandinga.
Kwa hiyo wale washindi 10 ambao watatoka Mbeya wakishapatikana, mimi ndiyo mkuu wa wilaya, tapenda majina yao niwe nayo.
Nimefurahi sana kushinda katika hili shindano la Shikandinga na nimejishindia bodaboda. Ushauri kwa wenzangu na watu wengine ambao hawajashiriki, napenda kuwaasa wanapotaka kufanya kitu wasipende kukata tamaa, na wao wana matumaini ya kushinda kile kitu. Hii bodaboda itanisaidia katika shughuli ndogo ndogo kule nyumbani nikiwa mimi pamoja na wazazi wangu.
Ni moja ya mshiriki katika Shikandinga na nafurahi kuambia kwamba leo nimeshinda pikipiki. Pikipiki hii hapa itanisaidia katika familia yangu, kuendesha familia yangu pia, na pia nitajiajiri mwenyewe kuanzia sasa. Pia katika mashindano mengi yaliyopita, mimi ni mmoja wapo ambaye nilikuwa naweza kupinga kwamba hamna mashindano ya ukweli, zaidi wanapeana wao kwa wao. Lakini leo hii hapa mimi nimekuwa balozi mwenyewe kabisa moja kwa moja kuweza kuwashawishi watu kwamba hii michezo sio kwamba wanapeana.
Hivi ndivyo ambavyo shirika la mawasiliano Tanzania lilivyojipanga kuwafikia wananchi kwa wakati. Kutoka hapa katika viwanja vya Rwanda Nzovwe, mimi ni Rashid Mkwida, MbeyaYetuOnlineTV.